Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Machi 28, 2018, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema: Mbowe, vigogo watano Chadema walala rumande, wasomewa mashtaka manane yakiwemo ya kuhamasisha maandamano, chuki na uasi la Mbowe. Na ni habari katika ukurasa wa 3. JPM asimamisha dead wawili kwa ripoti ya CAG, na ni habari katika ukurasa wa 4 na wa 5. Mpwa wa Hashim Rungwe, mkewe watoweka, na ni habari katika ukurasa wa 6. Mrema amkumbuka machungu ya waziri, ushirikiano duni, na ni habari katika ukurasa wa 2. Rubani atishwa na makeke ya Dr. Miguna, akataa asipande ndege, na ni habari katika ukurasa wa 36. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema Mbowe kizimbani kwa kosa la uasi, viongozi wengine watano nao washitakiwa, nao ni habari katika ukurasa wa 2. JPM alivyoandika barua 25 kwa JK, habari kamili ni katika ukurasa wa 2. Nondo asimamishwe UDSM baada ya dhamana akasome, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Upande wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa kipaumbele siku ya leo zinasema viongozi Chadema walala Segerea, nao ni habari katika ukurasa wa 5. Ripoti CAG yaibua ubadhirifu mpya, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Dawa MCD zilizopitwa na muda za shilingi bilioni 4.5, huku fedha zilizotumika CWT bila idhini ni bilioni 3.5. Mkopo shilingi bilioni 60, NSSF ulizidishwa kwa shilingi bilioni 67. Hii ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Na gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa uzito zinasema CAG imesema kwamba 90% ya uozo wasafishwa serikalini, na ni habari katika ukurasa wa 2. Kardinali Pengo azungumza asema niombeeni kwa Mungu, na ni habari katika ukurasa wa 2. Mbowe Mnyika vigogo wenzao wanne kotini, na ni habari katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi wa UDSM aliyejiteka asimamishwa, na ni habari katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema ripoti ya CAG zang'oa wakurugenzi watatu, ni baada ya halmashauri zao kupata hati mbaya, na ni habari katika ukurasa wa 6. Mbowe wenzake wapanda kizimbani, habari kamili ni katika ukurasa wa 6. Mlipuko waua wachina wawili, nao ni habari katika ukurasa wa 6. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari zilizopewa kipaumbele zinasema yametimia utabiri wa Mbowe kuhusishwa na mauaji ya Aquilina wadhihirika. Mbowe, Mashinji, Mnyika, Msigwa, Mwalimu Matiko walazwa gerezani, nao ni habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Upigaji wa kutisha kila kona, ripoti ya CAG yabaini wadudu deni la taifa latisha, wakurugenzi wawili watumbuliwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5. Aliyetekwa asimamishwa masomo UDSM, nao ni habari katika ukurasa wa 5. Bamelokota Banyewe Kanyavu, nao ni habari katika ukurasa wa 24. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata taarifa kwa kila habari inayoingia kutoka Dar24. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.